Kesho ni tarehe 8 ya mwezi wa 5 2021, ambapo inatarajiwa itachezwa dabi ya Simba na Yanga. Haswa TV tumefanya mahojiano na mashabiki ama wapenzi wa Simba na Yanga. Tuwasikilize kwani wao wanasemaje.
Naona kitu bwana.
Zile nne kesho dada zinarudi tena zile. Maana wala yule mtu mtoto anaitwa nani Makonde? Luis Jose Miquissone.
Luis Jose Miquissone.
Wewe hamna kitu.
Alafu kuna mtu sasa pale anakata umeme yule dada yule. Yaani anang'oa transformer ile.
Huyo ni Tadeo Lwanga.
Dada.
Anang'oa transformer bila kukata umeme, anaitwa Tadeo Nasoro,
Dada. Hawa siongopee chochote, hamna
Lwanga.
Tadeo Lwanga.
kitu.
Yaani huyu hatari.
Yanga ndo chama kubwa.
Wewe kesho subiria.
Wewe subiri, wewe utaona.
Yaani wewe kesho
Wamesahau zile tuliwapiga 4-1.
nne zinarudi tena dada.
Hawa kitu wewe.
Yaani kesho hizi nne, yaani kesho hatari.
Wewe anatamba kiovyo ovyo.
Kwani wao wanasemaje eh? Nyinyi mnasemaje?
Wewe ndo unasema, wewe ndo unasemaje? Kwa jina naitwa Adili Bakari, ni mshabiki wa Yanga Da Africans. Ningependa kuambia kwamba vijana kitu kimoja, kwamba kesho wa jamaa lazima wafe nne, hawasemaje hayo? Lazima wafe nne kesho kwa Mkapa saa 8, kwa sababu wachezaji hawana bwana, umeona? Wachezaji wana wazee, sisi wachezaji wetu vijana, umeona? Kwa hiyo lazima wafe nne hivyo.
Anaitwa Suleiman Nasoro Kibuta, mshabiki wa Msimbazi Simba. Yaani hatari. Yaani hawa jamaa zetu kesho. Hawa jamaa zetu hawa. Tunataka tuwalipizie kwanza Tanzania Prisons, sio mwadhulumu wale. Yaani zinarudia tena zile nne zile.
Wewe bwana una kitu bwana.
Zile nne kesho dada zinarudi tena zile. Maana wala yule mtu mtoto anaitwa nani Makonde? Luis Jose Miquissone.
Luis Jose Miquissone.
Wewe hamna kitu.
Alafu kuna mtu sasa pale anakata umeme yule dada yule. Yaani anang'oa transformer ile.
Huyo ni Tadeo Lwanga.
Dada.
Anang'oa transformer bila kukata umeme, anaitwa Tadeo Nasoro,
Dada. Hawa siongopee chochote, hamna
Lwanga.
Tadeo Lwanga.
kitu.
Yaani huyu hatari.
Yanga ndo chama kubwa.
Wewe kesho subiria.
Wewe subiri, wewe utaona.
Yaani wewe kesho
Wamesahau zile tuliwapiga 4-1.
nne zinarudi tena dada.
Hawa kitu wewe.
Yaani kesho hizi nne, yaani kesho hatari.
Wewe anatamba kiovyo ovyo.
Kwani wao wanasemaje eh? Nyinyi mnasemaje?
Wewe ndo unasema, wewe ndo unasemaje? Wewe ndo unasema.
Kwani wao Yanga wanasemaje?
Wewe ndo unasemaje?
Yaani kesho dada hatari.
Yanga da Africans,
Hatuachi.
Kesho nne hizi nne 4.
chama kubwa. TK Master,
Tupo.
Kesho 4.
Carlinhos.
Hatari.
Yule tunamwona kwenye riadha tu TK Master yule.
Wanasemaje bwana?
Ndio rais hapa Lebanon, hao wote wananijua. Naam dadangu, nakusikiliza.
Kesho Simba na Yanga wanacheza.
Tunajua. Sio Simba na Yanga. Sema kesho dunia inasimama, Tanzania inasimama. Wana Simba wenyewe tunaonekana tumesimama. Kesho unajua baba anacheza na mwanawe. Kwa hiyo sisi wale watu wazima wale wenye ndevu ndevu wana Simba tunacheza na mtoto wetu. Kivyo vyote lazima tutawafunga tu. Kivyo vyote. Twende dadangu.
Sasa wewe unaona kivyovyote mtawafunga, unahisi ngapi labda za kwa ufupi tu?
Nikwambie kiukweli dadangu, nishaangalia dabi nyingi za hapa tu Afrika. Kwa kesho, kwa mpira kesho tunavyojua sisi wana Simba, kwa mpira biriani unaochezwa pale, unajua ukiweka biriani ukachanganyisha na pilau, ukaweka urojo pembeni, kuna supu ya mbatata pembeni, kuna juisi ya tende, kuna hivi, kuna tuseme huku kuna haya makaronya pembeni, vile vyakula ni vizuri. Huku pembeni ukiweka miogo, sijui kuna viazi, kuna nini, hivyo sio vyakula. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho, kwa kukisia kidogo tu, wale wanaweza akapiga hata 7.
Ndio. Ngapi?
Unajua kwa sababu timu yetu sio kazi.
Wewe bila biriani, hatari.
7. Ile ni pira biriani.
Yaani kesho ajiandae.
Haiwezekani. Wajiandae utobolo.
Kwanza wanasemaje eh? Wanasemaje Yanga?
Tunasikiliza.
Sisi tunawapiga nyingi dada hao. Wao sio.
Yaani hapo goli ndogo hapo mimi naweza nikasema 7. Dadangu nikwambie goli 7. Yaani hapo kidogo tu 7. Lakini kama watakuja vizuri ndio tunaweza tukafunga 7. Wakija vibaya dada, kesho sasa dunia inasimama, mimi nakwambia tunapiga 15 wale. Kwa mpira wanaocheza wale Yanga, wale hana mpira. Kwa sisi Simba hawana mpira. Kwa sababu hawana kwanza wachezaji wa kusema watawazuia wachezaji wa kwetu. Hawana.
Ndio.
Sasa hivi yani unaambia sasa timu yetu sasa hivi sio kushindana na hizi timu ndogo ndogo. Sasa tunacheza mpira na akina Al Ahly. Yaani hapa yani Bongo kwa hii timu yetu hii ya Simba sasa hivi sio kushindana nao.
Bali wenzetu sisi Bayani.
Manchester United, Bayern, Barcelona, Real Madrid, Chelsea ndio timu yetu ya kushindana nao.
Bayani.
Sio Utopolo bwana. Utopolo sio timu. Utopolo.
Jezi nimevaa kesho bwana, mechi kesho tunashinda. Yaani kesho mnyama anachinjwa kama mbuzi. Akapata kilaini anachinjwa safi.
Alafu pia tuongezea mpira sio mipasho, mpira uwanjani dakika 90.
Kwa ndio hivyo.
Wanazungumza mpira biriani, mpira biriani. Sisi tunacheza mpira watoto wa Jangwani. Tukutane kesho saa 11 Taifa.
Nyesi tunacheza mpira miogo, huwezi kushindana na mpira biriani.
Wao wanasema pale hatoki mtu, basi yeye kesho ndo anafungwa.
Na nimemkosa goli mbili. Na ahidi hapa mimi kijiweni nimemkosa goli mbili.
Sisi tuna 5, wewe una 2. Watashinda 2, lakini sisi tuna 5, sijui nani atakuwa juu.
Mpira sio mipasho, mpira ni dakika 90.
Nyie mtashinda 2, sisi 5.
Kwa hiyo mpira dakika 90 tukutane kwenye pitch ndo tunaoneshana uwezo. Sio kuongea tu kukaa maskani nini, tukutane kwenye pitch. Hivi.
Mimi ni mpenzi wa Simba. Nachosema kwamba Simba tunashinda kwa vishindo bila mshikilio yoyote. Yanga bado ni mtoto mdogo kabisa kwetu sisi. Na mimi hapa naitwa Faster Faster. Habari ndio hizo. Ushindi ni wetu tu, hakuna atakayezidi hapo. Ushindi ni wa kwetu, ushindi ni wa Simba. Sababu tunazo, sababu nyingi tu. Tumeshapima timu yetu ni mzuri na haina wasiwasi, haina wasiwasi wote. Ushindi ni wa kwetu.
Kwa
Wako sawa jamani, kuna mpango hapa.
jina naitwa Hamis Kuku maarufu Unyoya.
Dada ana mpango. Kama Simba au Yanga mna maoni gani kesho?
Mimi ninachokizungumza, hawa jamaa kesho tarehe 8 hawawezi kutoka.
Akutoe kwenye runinga tukuone bwana dunia. Akutoe kwenye runinga mimi.
Na sababu tatu. Ya kwanza, Yanga wanataka kutetea ubingwa mara hii kwa vyovyote, iwe isiwe, lazima. Najua Sheikh Abdi unacheka, lakini hiyo ndo kitu sahihi kabisa ninachokwambia. Lazima watu kwanza wafungwe, kwa sababu wakishafungwa wanapoteza morali, na tushaua kama tatu, bila shaka tena watu wengine watakuwa wanapita tu, kina Azamu watatuzuilia hawa watu.
Mfungaji wako nani?
Wafungaji wapo. Unazungumza swala la kufunga pale Yanga, Michael Sarpong,
Nani mmoja hapo? Ana kazi, ana kazi, ana kazi.
unanielewa eh? Michael Sarpong, goli linawekwa na Michael Sarpong,
Wote wabovu.
Sasa msibishane.
goli
Ni hapo mnahojiwa.
litawekwa na Yacouba Songne, unanielewa? Bila kumsahau kama ataanzishwa Carlinhos, basi hawa bwana habari imeisha.
Na hapa tupo kwenye tawi letu Msimbazi Center. Umeona, sipo mimi tu na mashabiki wenzangu, tunaipa support yetu timu yetu kesho ishinde zaidi ya magoli mawili au matatu. Umeona hadi ile utopolo ambao hapo chini hata kwenye pointi kabisa tupata kidogo, maana tunapita pointi 4 tu. Na kesho tunapata pointi tena zingine zetu vile. Langu hilo tu.